Anachanganya kweli rafiki yangu. Ah, hii hapa bwana. Odi tajiri. Tajiri. Da. Ni mtu nampa pikipiki rafiki yangu afu sijui ndo inakuwaje. Oh, tajiri. Ah, bosi. Samahani bwana na maongezi kidogo. Ah. Maana nilikuwa nishachanganyikiwa. Ah. Da. Nakuaje tajiri?
Safi.
Ah, bwana nimefuata pikipiki ndugu yangu.
Pikipiki ipi?
Hii hapo hiyo pikipiki ambayo umenigia mimi nifanyie kazi ndo nimeifuata hapa. Maana
Pikipiki si ndio nimekupa wewe? Pikipiki iko wapi nyingine?
Pikipiki si ndio hii hapa hii au sio hii? Ndio hii hapa. Hii ndio ya kwangu.
Hapa imefikaje?
Ujue bosi wangu.
Eh.
Nani mimi kuna mgonjwa nilienda kumuona.
Mm.
Umeona ilikuwa ni mbali sana. Sasa nikasema sasa kwa kuwa mimi sinaenda kumuona mgonjwa afu tunaenda na gari kwa sababu kifamilia.
Mm.
Kwa hiyo pikipiki isikae ndani tu kiasala sala, umeona?
Mhm.
Kwa hiyo nikampa mtu, nikamwambia bwana hiyo chukua pikipiki hiyo, tafuta hela. Mimi nikija baadaye hiyo hela utanigaia ili nimpelekee bosi wangu, maana bila kupeleka hesabu siku ya leo nitaonekana mbabaifu. Kwa hiyo ndo nikamwachia jamaa, mimi nikaenda hospitali. Sasa nilipoenda hospitali baada ya kurudi sasa namkuta kijiweni yupo tu hana pikipiki, ndo nikamuuliza wewe pikipiki UMEPELEKA wapi?
Mm.
Umeona bwana, ndo akanajing'ata pale, oh sijui nini, bosi wako kaniona, kaichukua pikipiki kaondoka nayo. Sasa ndo nikaona bora nikufate tuje tuongee. Yaani mimi nilienda hospitali, kwa hiyo tulitoka na gari ya kifamilia. Sasa pikipiki sikae tu hivi hivi, inabidi itafute hela, iingize hela. Kwa hiyo nikampa dei wake.
Kwa hiyo mimi nilivyokupa hii pikipiki, nilikwambia hii pikipiki we ukichoka unaipiga Monday. Eh?
Yaani sio kwa ubaya, lakini nilimpa kwa sababu isikae bure, hata mafuta yenyewe yataharibika kwenye tenki. Maana
Hapana, labda nikwambie kitu Kevo. Umeona? Mimi mwenyewe by professional hapa unavyoniona ni dereva. Sawa bwana.
Najua
Ni dereva mkubwa tu, nishakaa na madereva kibao. Unamjua Salongo huyo wa Mbagala yule anaendesha magari makubwa?
Salongo huyo namsikia sikia tu.
Yule nilikuwa naye mimi kwenye safari ya Kongo mpaka Tanzania, tumeendesha wote, tupo kwenye udereva.
Ah,
Kuna ule Tito, unamjua Tito?
kwenye pikipiki.
Ne, pikipiki ndio.
Pikipiki. Ah, pikipiki kutoka Kongo mzee.
Sisi tulikuwa tunapata kazi za Wachina, kazi yetu kuzitoa kule pikipiki kuzileta Bongo.
Kwa hiyo Kongo ile unauchana na pikipiki.
Mkoa kwa mkoa tunavuka boda, mkoa kwa mkoa tunazileta pikipiki Bongo hapa, zinatulia, zinakuja zinauzwa. Mimi mpaka nimeamua kumiliki pikipiki yangu mwenyewe, nikasema kabisa huu ni muda wa vijana kupeana nini fursa, sawa, na nikakuamini wewe.
Fursa riziki, riziki.
Sasa eti wewe nakupa chombo changu cha usafiri, wewe naye unaenda kumpa mtu, inamaanisha sasa hapo bosi anakuwa nani?
Ah, mimi umeniamini ndugu yangu na mimi Ah, yani hapo bosi unabaki wewe. Yaani hapo bosi unabaki wewe ndo bosi.
Eh?
Yaani kwenye ubosi hapo hujatoka.
Sasa inakuwaje wewe mi usafiri wangu unamgaia mtu?
Yaani nilimgaia sio kwa ubaya. Kama ulimkuta labda anachora au anapiga dede, sijui wanaitaga dede ile, hiyo itakuwa ni akili yake.
Eh?
Lakini mimi nimempa pikipiki atafute sabu ya bosi, kwa sababu mimi sabu sikuingiza, nimepokea tu simu ya dharura, nikasema niende, umeona, nikashindwa kukupigia na wewe simu. Nikasema kwa sababu si jambo tu la haraka, nimpeleke mgonjwa afu then nirudi. Kwa hiyo nikampa yeye pikipiki, nikamwambia tafuta hela hii pikipiki, nikirudi hela ya bosi iwe ishapatikana, ni sijakutoa kwenye ubosi ndugu yangu. Nikamwambia hela ya bosi ipatikane, then mimi nikienda kule nipeleke sabu, lakini sikumpa pikipiki kwamba namaanisha kwa ubaya.
Sikumpa pikipiki apige dede, sikumpa pikipiki apakie mishkaki, sikumpa pikipiki afanye aina yoyote ya vishando vishando, ndugu yangu. Kwa hiyo sasa mimi nikaona ngoja basi niende kule kule nikaongea na tajiri yangu nichukue pikipiki rudi barabarani. Pikipiki na mafuta
Alafu hii pikipiki nilikupa mimi kwa ajili ya kupakia nini? Abiria. Mtu uliomwachia wewe, bora hata angepiga dede au angefanyaje.
na napakia bili.
Nimekuta kapakia mzigo ambao unatakiwa kupakia gari.
Mama yangu.
Eh? Nia yenu nini? Muue shock up. Eh?
Ah, ila gege.
Yaani nakuta pikipiki kapakia simenti hapo hapo, pembeni kuna ndoo zile sijui za nini za rangi, bado juu yake kuna viroba vya unga, bado hapo hapo kuna madumu sijui ya mafuta.
Gege. Langi eh.
Yaani pikipiki hadi imetitia. Eh?
Ay, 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 ay. Sasa tajiri tajiri.
Na unapopewa wewe kitu, kwa nini umpe mtu mwingine wakati mimi nimekuamini wewe? Alafu isitoshe mtaa huu na unajua kabisa mimi nipo hapa hapa, unampa mtu anakaa anafanya biashara zake tena haramu.
Eh.
Eh?
Ah, ah, sasa tajiri.
Hii ya kupakia abiria, mbebe mtu tena sio zaidi ya wawili.
Tajiri.
Eh?
Ah, sasa mimi naelewa tajiri. Naomba unisamee mimi. Naomba unisamee.
Wewe haupo serious.
Naomba unisamee mimi. Kwa sababu gani?
Au wewe hii kazi kama huiwezi, basi nimtafute mtu mwingine nimpe.
Eh. Ah, hii kazi sio kwamba siwezi. Yaani umesikia, hii kazi sio ujenzi. Kusema labda nitabeba mitofali tutamwaga zege ndio itanishinda. Hii ni pikipiki naendesha, nakaa mimi naendesha. Umeona mtu anakaa nyuma yangu namuendesha mpaka sehemu anaofika. Bosi, mimi niongee kitu kimoja, naomba tusameane bwana. Ndugu yangu, mimi nimeteleza kwa leo tu, sitorudia tena. Kwa sababu ukiichukua hiyo pikipiki mimi ndo riziki yangu. Mimi ndo ninapopata ugali. Sasa ukisema uizuie hii pikipiki, mimi mwisho wa siku nitakuwa mkabaji na mtu wa kwanza kumkaba nitakuwa ni wewe hapa.
Wao unanitisha.
Yaani sio kwamba nakutisha, hapana.
Eh.
Yaani wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza mimi kukukaba. Kwa sababu gani?
Si ndo unanitisha hapo?
Sikutishi, wewe si ndo utakuwa umeziba riziki. Yaani mpaka dakika hii yani unataka kwenda kuziba riziki. Ndio maana nakuomba samahani nichukue hii pikipiki, nirudi rodi niendelee kutafuta hela.
Kwa hiyo unaomba samahani au unatishia maisha yangu? Mbona sikuelewi?
Yaani mimi naomba samahani bosi wangu. Naomba unirejeshee kazi yangu nirudi barabarani niendelee kutafuta ugali. Ila kama ukinizuia, mi sina kazi nyingine, alafu mi sijasoma zaidi ya udereva tu naojua mimi wa pikipiki. Kwa hiyo ina maana ukinizuia mi naenda kuwa mwizi sasa. Na kama nakuwa mwizi na kujua wewe bosi una hela na kukaba wewe.
Kwa hiyo kumbe udereva wenyewe hujasomea.
Mi udereva sijasomea, mi si kishandu kishandu. Yaani ukishandu ndio umenifundisha pikipiki. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kukukaba kwa sababu wewe una hela bosi. Mi naomba unisamee tu ndugu yangu, nichukue pikipiki nirudi road. Hivyo eh. Yaani kama ukininyima ugali, basi kuna ugali unaenda kuutengeneza.
Eh.
Serious, kwa sababu wewe si una hela tajiri na kukaba. Yaani popote utakakopita mimi nakupiga wewe ngeta.
Yaani si ndo unanitisha hapo?
Yaani mimi sikutishi.
Huo ni msamaha.
Yaani ni mimi ndo naomba msamaha, nichukue pikipiki nirudi road. Unaonaje?
Basi wewe
Sasa bosi, mi ungenielewa kwanza ninachokuambia.
mi wewe nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri.
Nimeomba msamaha.
Ila nataka wakati nakukabidhi hii niwepo na mjumbe, niwepo na mapolisi, ili muda mwingine unaporudi tena mambo ya kunitishia maisha yasiwepo.
Mimi sijakutishia maisha, nimekwambiaje?
We njoo baadaye, njoo baadaye.
Umeona kama hivi unavyobana hiyo riziki. Mimi hapa sina pa kwenda kutafuta ugali. Nikikuona baadaye jioni na kukaba kwa sababu wewe sita gege karibu ugali wenyewe umeisha.